Hello guys, my name is Rachel Richard Msifuni aka Miss Ravidana. Mimi ni msanii wa Empire Lokoma Films. Naishi Kigogo, maeneo ya Kigogo Mburahati. Mimi ni mtoto wa kwanza katika familia ya watoto watatu. Ninasoma, nimemaliza kidato cha nne, nimeshamaliza kupokea results, so I'm on a waiting na process zingine za kuendelea shule. Wakati nasubiri kupangiwa poti za shule, nipo naendelea na mambo yangu ya sanaa ikiwa ni kama talent yangu. Thank you. Siku ya wanawake duniani kwanza naichukulia kama ni siku ya kishujaa first of all, and secondly ni siku ambayo ina tu empower sisi kama wanawake. Unajua siku ya wanawake duniani imekuja kama ukombozi. Kuna wanawake wengi ambao wanapitia changamoto nyingi sana. Katika hii siku si lazima tu kwenda katika zile semina zinazotolewa au unaweza ukawa unafuatilia kwenye media na kuona mafundisho mengi yanayotoka kwa wanawake. So kwangu mimi imekuwa ni kama ni ukombozi kwa sababu siku ya wanawake inatumika kunijenga sana. Siku ya wanawake duniani especially napenda kuhudhuria yale matamasha makubwa ya wanawake like kumeki sare. Kama ikishindikana sana kuhudhuria, huwa nakaa chini nafuatilia kwenye media, semina zinazotolewa, mafundisho. Nakumbuka siku ya wanawake duniani ya last year nilifanikiwa kuhudhuria katika semina na nilijifunza mambo mengi sana ikiwemo namna ya kujitambua wewe kama mwanamke ikiwa nimefikia katika level ya ubinti, namna ya wewe mwenyewe kujitunza na kuepukana na changamoto. Na pia semina zilizotolewa pale zilinijenga kwamba mimi kama binti kumbe nina uwezo wa kuripoti katika vyombo vyote vya umma katika ukatili nitakaopitia, maana unajua sasa hizi kunakuwa na ukatili wengi ambao wanawake tunapitia, unyanyasaji wa kijinsia na ubaguzi. Of course yes. Ni wakati wa kuwa haki sawa, kwa sababu hata ukiangalia president ni mwanamke. So mimi naamini hakuna kazi ya mwanamke, hakuna kazi ya mwanaume, wote tuko at the same. As if utakuwa tu na nguvu, utakuwa jasiri, utakuwa na awareness nzuri ya kuifanya ile kazi kwa umahiri. So ni kitu kizuri na naona kabisa kwamba serikali inaendelea kuempower wanawake kwamba tuwe haki sawa na wanaume, tofauti na zamani. Unajua zamani kulikuwa na vitu kama ubaguzi kwa wanawake. Sometimes wanawake walikuwa yani kuna vyakula sometimes haturuhusiwi kula, wanawake tulikuwa tunachaguliwa watu wa kutoa, sometimes kunakuwa na early marriage, early pregnancy, madhara mengi. Lakini namshukuru Mungu, nowadays serikali imeimprove kitu kikubwa sana kwa wanawake. Tumekuwa haki sawa, tunaweza kwenda katika ajira yoyote ile, tunapewa vipaumbele katika masomo. So I appreciate them. First of all napenda kuambia kwamba nawapenda sana, wanafanya kazi kubwa sana na wanatuwakilisha vema. Unajua si rahisi kwa Tanzania tulivyojikaririsha kwamba wanawake si kitu, si rahisi mwanamke kusimamia taifa zima, au si rahisi mwanamke like Jokate kusimamia maybe wilaya au mkoa, ila wanafanya kazi nzuri sana na kupitia uongozi wao fursa nyingi kwa wanawake zinatokea. So ninachopenda kuambia ni kwamba nawapenda sana, wazidi kufanya kazi, bado tunawaombea, tunawategemea sana. Okay. Salamu yangu ya kwanza napenda kumpelekea mamangu kipenzi, mamangu mzazi, popote ulipo nakupa hai sana. Salamu yangu ya pili napenda kumpelekea Rais Samia Suluhu Hassan, namwombea sana azidi kupambana, nafahamu kwamba yeye ni jembe, ni mchapakazi, nampenda sana. Salamu yangu ya tatu napenda kuwapa wanawake wote mnaonisikiliza, wanawake nawapenda sana, Mungu awatunze, awalinde. Salamu yangu ya nne naenda kuwapelekea mabinti kama mimi. Ni wakati wa kuinuka, kujitambua kwa kile ambacho tunakifanya.
Wanawake wa Tanzania, jeshi la Mama Samia, kazi iendelee, mitano tena.